Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru na kusema nimeridhika na matumizi ya fedha hizi, ila naomba sasa hii awamu ya pili ianze mapema ili hela zisikutane za 24/25, kwa sababu nadhani mwezi wa 9 tutawaletea hela za mwaka wa fedha 24/25. Asanteni sana wote, tunawapenda na kuwashukuru madaktari wetu bingwa na bobezi na watumi, bila kusahau wauguzi. Mnafanya kazi nzuri, wafamasia wote kwa kweli. Mimi sasa hivi Muhimbili haininyimi usingizi. Hospitali ya Taifa Muhimbili haininyimi usingizi kabisa. Najua kazi kubwa na nzuri inafanya. JKCI pia haininyimi usingizi. Yaani sana sana linalokuja ni la gharama. Ndio maana tumeona tutenge budget, lakini la pili tuweze kuwa na bima ya afya kwa wote. Moi bado mpya, lakini naamini naye ataenda vizuri. Alafu sasa sisi tuhangaike na mambo ya kutafuta hela kama hivi za kutoa huduma za ubingwa na ubobezi kwa Watanzania, badala ya kusema oh, sijui nimeomba rushwa, sijui nimeambiwa njoo kesho, sijui nimefanya hivi. Hapana. Kwa hiyo Janabi, tunakushukuru sana. Yaani mimi siku zote huwaga lazima nimseme mtu anayefanya vizuri, sioni aibu kumsifu mbele ya watu. Unafanya kazi nzuri Profesa, asante sana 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 sana, na kila laheri, na mimi naamini utafanya vizuri zaidi na tutakuunga mkono. Tuwaelimishe wazazi, tuwaeleze. Kwa hiyo Profesa Janabi, naomba niombe ombi kwako, kitengo chenu cha ENT kikajengee uwezo pia hospitali zetu za rufaa za mikoa. Tunapozungumza masuala ya magonjwa ya masikio, pua na koo, kwa hiyo mtu ambaye tunataka awe ndio authority wetu ni Muhimbili. Muhimbili sasa yeye aweze akajenge uwezo kwenye hospitali hizi za mikoa, rufaa na kanda. Kwa hiyo pia Dr. Aslam na timu yako, najua mko bize sana, lakini ni kazi ya kutoa kwa jamii. Kwa mnasema leo tunaenda kukaa labda Kigoma na idara ya ENT Kigoma, muasesi, muangalie changamoto zao ni zipi, kipi tuwasaidie, wana utaalamu gani, ili tusipate watoto wamechelewa katika wakifika hospitali ya taifa Muhimbili.